Wa moyo kila moja, na tunapoenda kutafakari neno la Mungu, tulitafakari vizuri na likaweze kupata kibali ndani mwetu. Basi kichwa cha somo cha leo kikitufundisha kikisema, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Tena kutafakari kwa ajili ya neno la Bwana. Wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Amina.
Amen.
Kuna vitu ambavyo kweli lazima tuvijue na lazima tujifunze. Kuna ushauri mwingine lazima utafakari mara mbili. Kuna ushawishi vingine lazima tutafakari mara mbili. Basi leo tutaenda kuangalia ni tusikubalije au ni wakina nani. Naweza kusema wenye dhambi ni wakina nani, au mbona mimi au mimi ndio mwenye dhambi. Tutaenda kujifunza somo hili na tutajifunza kwa urefu na upana kidogo. Tutaenda kusoma Methali 1:10. Wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Naanza kusoma pale Methali 1:10, tumalizia pale 14. Aliyepata anaweza kutusomea.
Mithali 1 mstari wa 10.
Amen.
Neno la Bwana linasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi,
Amen. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
wewe usikubali. Wakisema, haya, njoo pamoja nasi, na tuvizie ili kumwaga damu,
Wakisema, haya, njoo pamoja nasi, na tuvizie ili kumwaga damu,
tumwotee asiye na hatia,
tumwotee asiye na hatia, bila sababu,
bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu,
tuwameze hai kama kuzimu,
na wazima kama wao washukao shimoni,
na wazima kama wao washukao shimoni.
Tutapata mali yote ya thamani,
Tutapata mali yote ya thamani,
Tutazijaza nyumba zetu mateka,
tutazijaza nyumba zetu mateka.
Wewe utashirikiana nasi,
Wewe utashirikiana nasi,
tutakuwa na vitu vyote shirika,
tutakuwa na vitu vyote shirika. Simamia hapo kidogo. Umeona anavyoshawishi wenye dhambi, eh? Hao ni wenye dhambi wasiomjua Mungu. Wakikushawishi usikubali. Wanakushawishi kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata fedha. Kweli fedha inaweza kusaidia nini mwanadamu? Fedha inaweza kutusaidia nini watumishi wa Mungu? Ni ya kukidhi tu vigezo na masharti hapa duniani tu, eh? Kukidhi tu kwamba mahitaji yetu, lakini haina faida kwetu fedha. Fedha tena isiyo na hatia, maana yake iliyo ovu, maana yake ni fedha ya kumwaga damu isiyo na hatia. Tutakuwa na mali, tutawachukua mateka. Yaani mtu anakushawishi kwamba njoo tuibe, usipoiba huwezi ukafanikiwa. Kweli mtu anakushawishi kama vitu kama hivi, eh? Anakushawishi kwa namna hiyo, njoo tuteke hizi nyumba tuwameze kama kuzimu. Kuna watu wanajinadi mtaani kwa sababu ana nguvu za kimwili, Sababu ana nguvu za kiroho, ni mchawi. Amina. Ukiongea anakumeza kweli. Anakumezaje? Akasema atanimezaje? Ana mdomo wa kunimeza. Anakufanya kuwa msukuli wake. Amen. Anakufanya kuwa mateka. Nendo wengine wamefanikiwa kwa namna hiyo. Ukipata pesa tu unakuwa unamtumikia yeye. Ukipata pesa anapita tu mkono wa kushoto. Amen. Kwa wengine wamekuwa watu wa kumwaga damu isiyo na hatia. Anamwambia wewe ukipata pesa yote njoo, nitakuwa nakupa unga. Hata mwingine anaweza kushawishi kwa maneno tu. Amen. Wewe nitakupa nakupa chakula tu. Wewe kama utapata 2000 njoo. Unga upo hapa. Maharage yapo. Na kama ni nyama nitaenda kukununulia. Yaani ili mradi umpe vile pesa tu afanikiwe, usipeleke sehemu nyingine. Yaani ile ameteka mtu kisaikolojia bila kujua. Ni kweli wengine wamefanya hivyo, mwingine anaenda kuiba anakuwa twende tuibe tupate pesa. Kwa anatumia watu wanaofanya kuwa wezi. Nyinyi mkipata kitu chochote nileteni hapa. Wanaenda kuiba magari, pikipiki, wanabomoa nyumba za watu. Umeona, unajua mateka hao wengi wanaofanya wizi, ujambazi, kusema hizi vitu wanapeleka wapi? Kuna shirika wanaenda wanapeleka. Amen. Kuna mahali wanapeleka, na hao watu wengine ndio tunaona wanajitabi wanatembea barabarani. Kumbe nyuma yake kuna jeshi lingine tofauti na unavyodhani. Amen. Kumbe yeye kuna shirika nyuma ambayo anatumia kuiba vile vitu. Unasema kwa mtu anafanikiwaje huyu? Hivi na hivi. Mwingine sio mchawi, mwingine uchawi wake tu ni kama hivyo, anawatumia wajambazi. Wajambazi wanaenda beba mapikipiki, magari, wanaiba fedha, wanamletea. Yeye anatoa tu kila kidogo tu anawapa. Ataiba atampelekea nani? Ataenda kuuza wapi? Watamkamata. Kule shirika. Usimwone mchawi mtu mmoja mwizi unamkamata unampiga. Wapo wengi. Amen. Wapo wengi. Kwa hiyo unampiga, unajua anakuchora, umempiga, subiria. Mwisho wake unashangaa na wewe umekuvizia. Kumbe ni shirika kubwa bila kujua. Wewe umemkamata mmoja na wale wanaokuja wengine kupiga ni wale wale wenzake. Tuweze kuwameza. Kwa hiyo unakuta ni wanatawala kwa mafua, kwa kifua, yani wanaona kwamba wenyewe ndio wanatawala mji. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuongea. Kwa hiyo wanameza mji wote, wanaukamata. Ni kweli ukifika mtaani, wewe, yani hapa kuwa mpole. Kuwa mpole huu sio wa kuingia hivi hivi. Watakumaliza. Kweli watakumeza. Amina. Kwa hiyo unafika wakati unasema yani wewe. Yaani hapa. Huko wengine wanatawala kusema maombi hamna. Kusema maombi hamna hapa kweli. Wewe utafika wakati unaenda kusali usiku leo kamata. Amen. Kwa hiyo unakuta anatawala kwa mabavu mji. Lakini kuna yule anayetawala zaidi ambaye ni Mungu. Amen. Kwa hiyo wanawataka watu, ukisema wanakuua kweli wanakupoteza. Ni namna ya kumeza watu. Na usimwone ukajua huyu ni chizi huyu. Kumbe kuna wengine wenye vyeo vyao wapo nyuma yao. Wamekamata mchi, hakuna kusema. Amina. Kwa hiyo usishirikiane nao. Ni watu wasiomjua Mungu. Ni hata wengine sana, wengine wanasali kwa wanashirika lingine nje bila kujua. Inawezekana ikawa shirika la uchawi. Amen. Shirika la uchawi, mtu akwambia bwana, hapa sisi tunatawala. Huu mji huu hakuna wa kuamsha kichwa. Kwa hiyo ukija mgeni unakuja pale na Mungu wako anakuchora. Kumbe kuna wanataka kukumeza na wewe. Amen. Nakukamata katika anga yao, wakwambia sasa hapa hakuna kutoka mtu. Ni kweli wanakumeza. Shangaa ukija huna nguvu ya Mungu ya kweli, na kukamatia angani kabisa. Unafanya na kuwa mateka wao. Basi tuletee hiki, tuletee hiki, na wewe unafanya kuwa mtumwa. Kwa hiyo usishirikiane nao. Na hata unapokushauri katika mambo yao usijaribu hata kusikiliza ushauri wao. Ukimwona mtu anakuja kwa mawazo mengine tofauti na neno la Mungu, mkatae kabisa. Amena.
Amen.
Sengine tumekuwa na marafiki na marafiki, kumbe ni mchawi. Ukisikiza ushauri wake, unaweza kusema labda anakujenga, kumbe hakujengi, unakubomoa. Mwingine wewe Huwezi kuishi, yaani inabidi utumie akili. Tumia akili. Kumbe ni namna ya kuweza kukamata na kukumeza. Na kusema ni kweli, lazima nitumie akili kweli. Hivi utaishi maisha ya shida, wewe kila siku utakaa hivyo hivyo. Sipotumia akili hapo. Hivyo unajua hapa duniani tunakaa hivi hivyo mtakatifu mtakatifu. Hapa lazima utumie akili. Sio watu wamefanikiwa wametumia akili. Kwa atakukamata kwa namna hiyo, ni kweli kusema ngoja nimsikize kwa anasema nitumie akili. Ndipo kabisa umeukamata vizuri. Chango umeshapotezwa. Amen. Kwa sababu hata wachungaji wengine wamekamatwa. Ndio unajua kwamba iko kitu kwamba kipo nje labda ya watu wasiomjua Mungu. Hata ndani ya kanisa. Wengine mchungaji, lakini mimi sielewi. Hivi kweli mtu kufanikiwa kanisa linakuwa kubwa eh? Inakuwaje? Na msikilizaji anaweza kushauri. Ni hapa mtumishi wa Mungu. Hautaweza kutoka. Hautaweza kutoka. Hivyo utakwenda sali sali utapiga nyimbo hapo mpaka milele hapo. Hautaweza kujaza kanisa. Ngoja njoo nikuoneshe. Anakukamata. Hapa lazima tutumie mbinu hii. Kumbe ni wenye dhambi wale wale, lakini wamejificha ndani ya kanisa. Amen. Ni kwa mbona yaani ukisema mbona naona hivi na hivi eh? Hapa mbona mimi naona kila siku ni naomba maombi, nafunga mifungo. Kuna namna njoo. Kumbe ni wenye dhambi wale wale. Amen. Sikiliza ushauri wao. Usikubali kila ushauri. Amen. Na hata katika utumishi wako usikubali. Kaa vizuri na Mungu. Amena. Kaa vizuri na Mungu. Na muombe Mungu akupe msaada katika kutembea kwako. Usikubali hata siku moja. Unaona wachungaji wengine wanakaa pale, lakini chini ya pazia huku nyuma kuna damu zimemwagika ambazo zina hatia. Kuna damu zimemwagika ambazo zina hatia madhabahuni pale. Wengine wamewekea misukule ndio inayotea watu. Wewe unavuta, kumbe umevutwa na msukule. Amina. Kuna wengine wamefanya kuwa kama vyombo tu. Yaani amekuwa kama matangazo, wengine wanatumia kama matangazo tu. Bwana yeye sema nimepona, ufanye hivi na hivi. Kumbe yeye ni misukule tu amefanya kama msukule. Ushawateka mateka wale. Usishawishike. Amina. Muulize Mungu katika kutembea kwako. Endelea kumuomba Roho Mtakatifu akuongoze. Tena kusoma pale Luka 10 endelea pale Luka hiyo 14 15 hiyo. Endelea mbele kidogo hapo kwenye 15. Soma vizuri.
Mwanangu, usiende njia pamoja nao.
Usiende njia pamoja nao.
Uzuie mguu wako.
Uzuie mguu wako.
Usiende katika mapito yao.
Usiende katika mapito yao.
Maana miguu yao huenda mbio maovuni.
Maana miguu yao Huenda mbio maovuni.
Na kufanya haraka ili kumwaga damu.
Hufanya haraka Ili kumwaga damu.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure.
Kwa kuwa mtego Hutegwa bure.
Mbele ya macho yao.
Mbele ya macho yao.
Mbele ya macho samani. Mbele ya macho.
Mbele ya macho
ya ndege yeyote.
Ya ndege yeyote.
Na hao hujiotea damu yao wenyewe.
Nao na hao hujiotea damu yao wenyewe. Amina.
Hujinyemelea nafsi zao wenyewe.
Amina. Endelea.
Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali.
Ndivyo zilivyokuwa njia ya kila mmoja mwenye tamaa ya mali. Yaani yule mwenye tamaa ya mali lazima aanguke. Amina. Endelea.
Huondoa uhai wao walio nayo.
Huondoa uhai wao walio nayo. Maana yake ni anajitoa tu mwanga tu, yani hajali chochote, yani anajitoa. Yaani hata kupoteza maisha yake. Amina. Endelea.
Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu.
Hekima hupaza. Amina. Bwana ambao wana tamaa na mali za dunia, ambao wana tamaa na mafanikio ya haraka, usiende pamoja nao, uzuie mguu wako. Amina. Usije ukanaswa, maana yake mtego hutegwa bure tu, ili atafute ndege ya kumnasa. Kwa hiyo tunapotega mitego mingine ya kunasa ndege, tulikuwa hatutegagi kwamba tunamkamata ndege gani. Amen. Unatega mtego tu hapa, akipita tu ndege atakula mahindi haya, Atakamata au atakula karanga hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kakamatwa. Amina. Kwa hiyo sisi tumetega ndege wa kila aina, kanga. Kanga wana akili. Amina. Kwa hiyo unamjua kanga huyu akiona mtego haendi, hapiti hapo. Kwa hiyo utafanyeje basi? Unaanza kutafuta majani, unamficha ficha sione hata mtego. Amina. Kumbe akija akinasa, akiingiza mguu basi umeshamkamata. Hajui anakamata kanga gani au ndege gani yote. Kwa hiyo anatega, kujua hapa sijui patapita ruka au patapita nani. Lakini huyu huyu wewe ukija kwenye mji wao, huyu huyu ndio mzuri. Amen. Kutegwa mtego bure tu, ili amtafutie kumnasa. Kwa hiyo unakuja kifua wazi, umekuwa nyama yao. Amina. Hey. Unatafuta mtu wa meza, yani wampeleke katika himaya yao. Usijaribu tena, uzuie mguu wako tena, usiende pamoja nao. Unakaa na mataifa ambayo mjui Mungu. Kila siku unapiga story, mnafurahi. Mnafurahi nini? Hamna chochote wanachokushauri. Wala mawazo yao asilimia kubwa wanawazia tu maisha ya duniani. Jitahidi, jitenge nao. Tena uzuie mguu wako. Usije ukajiona kwamba una hekima wala una nguvu. Amen. Uwezekano ukaona una nguvu, lakini ipo yaani wenyewe wanakuchaji tu mdogo mdogo, wanakutafuta tu mdogo mdogo. Wenyewe yani wale wanatafuta tu, wanatembeza mdogo mdogo tu. Mwisho wake na wanaenda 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 wanaenda, lakini wanatafuta namna ya kukunasa wewe. Sio kusema wewe unaweza kuwanasa kirahisi. Kiwanasa, muombe Mungu, Mungu akusaidie. Kuwakamata wewe, muombe Mungu akusaidie sana. Lakini wale jamaa bwana wana akili. Yaani wale wanakaa tena kwa akili zaidi. Ukiongea kitu kidogo, huyu mlokole huyu sasa. Bwana, muda mwingine lazima wewe bwana waache bwana. Sio kila muda hivi na hivi. Kwa hiyo wataanza kupoteza mdogo mdogo, kupoteza mdogo mdogo, mwisho wake utazoea hata maneno yao. Mwisho wake nashangaa uwepo wa Mungu umepungua. Hauna tena nani nataka kutaja neno la Mungu. Unaanza kutaja mambo ya usera, mambo ambayo hayana maana. Mwisho kumbe umeshakamatika. Jitenge nao. Amina. Sisi ni watu waliojitenga, ambao hatushirikiani na mataifa. Jitahidi kujitenga na mataifa. Usije ukaona muda mwingine unakasirika, zile hasira zinatokana na watu. Sema mimi mtu hawezi akanifanyia kitendo kibaya, mimi nimwache. Naona ni kweli, naona unaweza kusupport, ni kweli. Ni kweli. Kumbe ile roho inaenda kuvaa na wewe. Unakuwa mtu asiyekuwa na huruma. Unakuwa na mtu asiyekuwa na moyo usiotii. Unakuwa mtu mwenye asiyesikia. Sababu wale hawasikii, utaendaje nao? Lazima wale watakufundisha maneno yao. Watakufundisha namna wanavyoenda. Amen. Huko kuna wengine anakuambia, yaani mtu hawezi akanidharau mimi nikamwangalia. Mtu anidharau kabisa hivi. We. Nani kasema? Kumbe ukienda nao unasema ni kweli, unajua mtu bwana dharau ni mbaya. Kumbe umeshaanza kulishwa kile chakula chao. Umeshaanza kutekwa kisaikolojia, na baadaye unakamatwa vizuri. Ni kweli mtu anaweza kukuchukiza ukamwacha. Kumbe hii ndio inaweza kurudia tena kubaya vizuri. Uzuie mguu wako usiende pamoja nao. Mimi nilikuwa na marafiki nao kweli, nilikuwa rafiki nao. Lakini mwisho wake kumbe utatembea nao, utatoka hapa na pale kidogo, utasikia wewe sijui nani katoa tusi na mwenzake katoa tusi. Wewe uko pale sijui utainama sijui utapita. Mwisho wake na wewe ile tusi itaenda kukaa ndani mwako, itaenda kufurukuta na wewe baadaye mtu akichukiza unatoa. Tumeshakamata, umeshanaswa. Mungu nisamehe Bwana, nishakosea Bwana. Mungu nirehemu, nitakase Bwana. Kwa damu ya Yesu sijui nisamehe Mungu nimekosea. Mwisho wake utasikia tusi lingine, tusi lingine, unaenda kukaa ndani mwako baadaye. Mwisho wake Mungu anakuchukiza na wewe unatoa. Kwa hiyo utakamatika tu. Amen. Na njia zao tu zitakukamata vizuri. Kwa hiyo usiguse wala usijaribu kutembea nao. Jitenge nao. Mwanzo 39 mstari wa 7. Amen.
Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya mambo hayo,
Amen. Ikawa baada ya mambo hayo,
mke wa bwana wake akamtamani
mke wa bwana wake akamtamani
Yusufu, akamwambia, lala nami.
Yusufu, akamwambia, lala nami.
Akakataa.
Lakini akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi wangu.
Hakuna mkuu katika nyumba hii
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote
wala hakunizuia kitu chochote ila wewe,
ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe.
kwa kuwa wewe mkewe.
Nifanyeje ubaya huu
Nifanyeje ubaya huu
nimkose Mungu?
nimkose Mungu?
Akawa akizidi kusema na Yusufu
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku.
siku baada ya siku,
Angalia, hakuachi vivi, siku baada ya siku. Kwa nini ameshakataa? Kwa nini asimwache? Lakini anaendelea, endelea.
lakini hakumsikia
Lakini hakumsikia alale naye
alale naye wala aongee naye.
wala aongee naye.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake.
Ikawa siku moja tu akaingia nyumbani,
Ingia nyumbani atende kazi yake,
akaingia nyumbani atende kazi yake,
wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani
wala hapakuwa na mtu katika nyumba
humo ndani.
humo ndani.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake,
Huyu mwanamke akamshika nguo zake, akasema, lala nami.
akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia, akatoka nje.
Yusufu akaacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia, akatoka nje.
Ikawa alipoona ya kwamba ameachilia nguo yake mkononi mwake,
Akawa alipoona kwamba ameachia nguo yake mkononi mwake,
naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami.
naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami.
Nikalia kwa sauti kuu.
Nikalia kwa sauti kuu.
Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia, akatoka nje.
Ikawa aliposikia kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia, akatoka nje. Amina. Inatosha. Angalia, shetani unaweza kuingia tu mguu mmoja ukajua labda umeingia mguu mmoja, kumbe miguu yote inawezekana ikaingia. Amen. Ye anaenda tu kwa siku hadi kwa siku, siku hadi kwa siku, hakuachi hivi hivi. Yusufu kumbe aliweza kushawishika muda mrefu. Amen. Siku hadi kwa siku, yeye anakuangalia tu, tenda tu bwana hivi. Ah, bwana mimi sitaki bwana. Ah, sawa. Wewe si umeokoka? Wewe unataka kutenda dhambi? Wewe ni mtakatifu. Haya. Siku kwa siku anarudi tena siku nyingine. Ah, mbona mimi siwezi kutenda dhambi? Haya. Lakini angalia, Yusufu alikuwa mwenye haki, alishindwa kabisa kutenda ile dhambi. Kwamba niwezeje kumtendea bwana wangu? Hakuweza kunizuia kitu chochote katika mali zake wala katika nyumba yake. Siwezi kumtendea, alinizuia vyote, yani alinipa vyote, lakini akanizuia kwako wewe, sababu wewe ni mke wake na siwezi kumtendea Mungu wangu dhambi katika hili. Amen. Lakini angalia mwenye dhambi yule hakumwacha kirahisi. Amen. Atakuachia majeraha. Atakuachia majeraha. Na hata utakaposhinda, muombe Mungu ushinde. Kaa katika ukamilifu wa Mungu uweze kushinda. Mungu anatupa tahadhari na hao watu. Amen. Mungu anatupa tahadhari na hao watu. Kuwa na urafiki nao sana ukazidi. Hey, mpendwa, hatari. Hatari kubwa sana. Mtacheka, mtakaa, mtapiga story, kumbe ye anakutafuta tu vizuri. Mwisho wake atakuwa anavaa uchi. Mwisho wake atakuwa anakufundisha mafundisho ambayo sio. Mwisho wake kumbe anakutafuta siku kwa siku, siku kwa siku. Amina. Mwisho wake atakukamata. Usijaribu kunyanyua mguu wako kwenda nao. Mwisho wake mwana, mimi na sherehe, twende, twende. Sherehe mnaenda mnarudi usiku saa 4, saa 5, saa 8.
Mume wangu sana anajua tu, au kama sio mume wangu, mwenyewe mama atajua tu kwamba tumemaliza usiku sherehe yetu, twende. Kumbe ni namna ya kukuteka. Mwisho wake siwezi, kuna utelezi, siwezi nikaenda mwenyewe. Bana nishike. Mwisho wake kumbe anakuingiza katika njia ambayo yeye anajua yeye. Mwisho wake unashangaa umeanguka kiroho. Mwingine ngoja tukuonyeshe kuonyeshe. Najua hapa hatuwezi tukapita. Hapa lazima nini? Hapo huu mtaa una wachawi. Hapa chafanya ni chanje chani hapa ili tuweze kupita. Hapa huwezi kupita hii rahisi rahisi. Kumbe ni namna ya kuteka. Atakudanganya. Rafiki au wa kiume au wa kike, lakini mwenye dhambi ni wale wanaokaa katika dhambi. Maana yake watakushawishi tu na watakunasa. Usijaribu. Mpime mtu kwa neno la Mungu. Kama amesimama na neno la Mungu vizuri, tembea naye. Kama hasimami na neno la Mungu, hata mawazo yake ya ushauri wake usiusikie. Kimbia kabisa, jitenge nao. Amen. Yusufu, unaona madhara alikuja kumtokea, lakini Yusufu bado aliendelea kumtukuza Mungu. Alisema chochote kitakachotokea siwezi kutenda dhambi Mungu. Amina. Akaweza kuishinda dhambi. Jitahidi na wewe muombe Mungu uweze kushinda dhambi. Bwana apewe sifa sana. Basi twende tuangalie pale Ayubu 6, Ayubu 16:16. Ayubu 16 sura 16.
Ayubu sura ya 16 na mstari wa 16.
Amen.
Neno la Bwana linasema,
Amen.
uso wangu umeharibika
Uso wangu umeharibika kwa kutoa machozi, na giza tupu
kwa kutoa machozi, na giza tupu li katika kope zangu.
ni katika kope zangu.
Ijapokuwa hapana jeuri mikononi mwangu,
Ijapokuwa hamna jeuri mikononi mwangu,
na kuomba kwangu ni safi,
na kuomba kwangu
ni safi.
ni safi.
Ee nchi, usiifunike damu yangu, na kilio changu
Ee nchi, usiifunike damu yangu, na kilio changu
kisipate mahali pa kupumzika.
kisipate mahali pa kupumzika.
Hata sasa, Tazama, shahidi wangu yuko mbinguni,
Hata sasa. Tazama, shahidi wangu yuko mbinguni,
na huyo atakayenidhamini yuko juu.
na huyo atakayenidhamini yuko juu.
Rafiki zangu hunidharau, lakini jicho langu humwagia Mungu machozi.
Rafiki zangu ni dharau, Lakini jicho langu kumwagia Mungu machozi.
Laiti angemtolea mtu hoja,
Laiti angemtolea mtu mmoja
hoja mbele ya Mungu, amtetee na mwanadamu mbele ya jirani yake.
hoja mbele ya Mungu, Amtetee mwanadamu mbele ya majirani zangu. Amina, tumalizie hapo. Rafiki zangu wanafanyeje? Rafiki zangu, rafiki wale ambao wanakuponda, ambao wanakuotea, ambao wanakuwazia mawazo mabaya, ambao wanakushauri ushauri mbaya. Amina. Lakini mtetezi wangu yu mbinguni. Rafiki, tunashikamana na marafiki, lakini tuangalie marafiki hata wengine wakaa nao. Amina. Sio kila rafiki ni rafiki anafaa. Bwana apewe sifa sana. Rafiki utamtendea mema kila siku, lakini mwisho wake atakukataa. Wasiomjua Mungu. Na hata waliomjua Mungu jitahidi sana muangalie Mungu aliye mbinguni. Amina. Muangalie Mungu aliye mbinguni. Maana anasema, yaani sauti yangu naomba isipate mahali pa kukaa. Maana yake ni mpaka mbinguni. Amen. Kilio changu maana kikisikae mahali pa kile mpaka mbinguni. Maana yake mtetezi wangu yu mbinguni. Anaweza kunifariji, ambaye anaweza kunitetea na kunipa moyo. Yu mbinguni. Mwanadamu hawezi kukupa moyo. Mwanadamu hawezi kufariji. Mwanadamu yeye, yani sema mwanadamu tunajijua wenyewe, lakini tunajua wenyewe. Mwanadamu hawezi akakufariji. Anayekufariji yuko mbinguni. Rafiki zangu wameninenea maneno mabaya, wale wale uliona kwamba wanafaa kwako sana ni wale waliokuwazia mawazo mabaya, wale wanaokushauri ushauri mchafu, kwamba kweli wewe Ayubu umetenda dhambi kinamna gani mpaka unakuwa hivi eh? Umemtendea Mungu dhambi wewe. Hajui kwamba huyu ni mpaka mafuta wa Mungu.
Hajui kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu anasema kwamba sikumtenda Mungu dhambi. Sikumtenda Mungu dhambi. Na hata sikuthubutu kufanya kitu kiovu mbele za Bwana Mungu wangu. Hakuthubutu wala kutenda hilo. Lakini alikuwa anaamini kwamba huyu Mungu atashuka tena kunitetea. Basi tuangalie pale Warumi 16:18.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu walio hivyo
Amen. Kwa sababu walio hivyo
hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Ambao wako hivyo hawamtumikii Bwana Yesu Kristo.
hivyo,
Endelea.
bali matumbo yao wenyewe,
Bali matumbo yao wenyewe wanatamani, wanatafuta pa kujiridhisha matumbo yao. Amina.
na kwa maneno laini na ya kujipendekeza
Na kwa maneno laini yenye kujipendekeza. Maneno laini ni yale ya kulainisha wewe mwenyewe mpaka unaingia kwenye laini kabisa. Amen. Unaingia kabisa na kukamata vizuri. Endelea.
waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Waidanganya mioyo ya watu wanyofu, yaani wale wenye kumcha Bwana. Wewe unasema namcha Mungu hivi na hivi, kumbe anakutafuta kwa maneno laini. Endelea.
Maana utii wenu umewafikiria watu wote.
Maana utii wenu umefikiria kutii Bwana, kumtii Mungu. Unafikiria watu wote, maana kila mtu anakufikiria wewe. Yule mtu yule mtu wa Mungu, yule mtu yule mtu wa Mungu, yule yuko hivi, yaani yule, yaani kumbe kuna wale ambao wanatumwa kama jeshi la kukamata huko kunasa katika mtego, wenye maneno laini, wanakuja kama kondoo, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu wakali. Na tena wanatamani wakumeze. Amina. Wananyanyua vinywa vyao ili wapate kukumeza. Endelea.
Basi nafurahi kwa ajili yenu,
Basi nafurahi kwa ajili yenu,
lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema,
lakini mimi nataka muwe watu wenye hekima katika mambo mema. Mtumishi wa Mungu anaweza kumalizia hapo, tumalizie hapo.
na wajinga katika mambo mabaya.
Na wajinga katika mambo. Amina. Bariki sana. Natosha. Na wajinga katika mambo, yaani unajifanya kuwa mjinga katika mambo mabaya. Wewe unaona hiki kitu wanaushauri labda, hiki kitu kiko hivi, kiko hivi. Wewe umeshajua ni kibaya. Amina. Unajifanya kama mjinga tu, kama vile hutaki, kama vile huelewi. Amina. Kama vile wewe yaani maana yake hujaona. Amina. Bwana, hiki kinabidi tufanye hivi, tufanye hivi, kinasaidia kwa wakati mchache sana. Utapata fedha itakusaidia kwa wakati mdogo sana. Amina. Lakini mwisho wake itakuwa kilio kwako. Na ndiye maana yake mimi kuna wakati walifika wakasema, njoo sijui tufanye hivi. Nikamwambia jamani, mimi nina kazi ya Mungu. Kushirikiana kazi ya Mungu na kazi ya mataifa tutashindwana. Itatoka fedha milioni 50. Tukamwambia hapa milioni 50 inabidi tufanyaje? Toe milioni 45, milioni 5 tu hii. Maana yake sisi ndio tunayohangaika. Amina. Angalia sisi tuna shida hapa kutwa nzima. Amina. Tuna shida kutwa hapa kutwa nzima hapa. Na watu wapo huko wamelala, wamekaa, wanafanya mambo yao. Sisi tutoke hivi. Mtumishi wa Mungu, tumia akili. Hii pesa hii ingie mfukoni mwetu. Kwa maneno laini. Lakini kumbuka ile neno lako kwamba hii ni dhambi. Mpendwa, hii haijaruhusiwa. Shauri yani mpango wenu haikuwa hivi tangu mwanzo. Bwana, sikiliza. Vitu vingine Mungu anajua. Amina. Lazima tufanye hivi. Angalia sisi tunahangaika tangu asubuhi tuko hapa. Utakula wapi? Wa madhabahuni itakuwa madhabahuni. Watu kudanganya, lakini mwisho wake kumbe wanatafuta hata neno la Mungu wanakupa. Amina. Wanakupa neno la Mungu. Walisema madhabahuni, atoka madhabahuni ndio madhabahuni ndio tunakula hapa. Ni kweli, lakini si kweli. Amina. Wewe jifanye kama mjinga, kama vile uelewi. Wewe mwambie Bwana, Bwana mimi siwezi. Amina. Yaani usitajiteteaje, muombe Roho Mtakatifu akuongoze.
Yaani uwe mjinga katika mambo mabaya. Wewe uwe mjinga, hapana mimi kweli. Kwa watakuona huyu mjinga kweli huyu. Yaani huyu siona kwa watu wa shamba kama hao. Yaani tunamshauri kitu kizuri kweli cha kumfanikishia, yeye anakuja na kuletea maneno mengine. Hivyo utatoka kwenye maisha. Hiyo kazi ya Mungu haiendi hivyo. Amen. Watu wanakuambia kazi ya Mungu haiendi hivyo. Kwa hiyo ni kweli haiendi hivi. Hey, kazi ya Mungu haiendi hivyo. Kwa hiyo nashangaa naona kamatika vizuri. Kazi ya Mungu inaenda hivi bwana. Haiendi hivyo. Haya, utajua mwenyewe. Hii ndio kazi yako. Lakini mara ya kwanza tukusema tutachukua milioni 5 kwenye mkataba wetu, kwenye kuanza kufanya hii kazi. Imekuwaje mpaka hii milioni 5 imetoka? Watakukamata kwa namna, usiguse wala usijaribu kunyanyua mguu wako kwenda nao. Amen. Kama itashindikana kabisa, jitenge na maisha ya ulimwengu, mtumikie Bwana. Amen. Muona mpaka Yusufu anatiwa gerezani bila hatia. Amen. Bwana ametuletea mtu fulani hivi anatufanyia mambo mabaya, wakufunge, waambie wakufunge, lakini usitende dhambi yoyote. Amena.
Amen.
Amena. Waefeso 5:11. 5:20. Ya maneno mengine tataja, taenda kusoma mwenyewe kwa wakati wako, au tusome haraka haraka tumalize tupate kuondoka. Amena. Tutasoma lakini tutaenda kusoma mwenyewe, tutaenda kutafakari mwenyewe nyumbani. Waefeso 5:11 anasemaje?
Efeso 5:11. Neno la Bwana linasema, Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa,
Amen. Wala msishirikiane katika na matendo yasiyozaa ya giza,
ya giza, bali myakemee.
Bali myakemee. Yaani myakemee. Yaani msishirikiane matendo yasiyozaa matunda ya Bwana. Amina. Bali tuyakemee. Endelea.
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri,
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu
ni aibu, hata kuyanena.
Hata kuyanena.
Lakini yote yaliyokemewa,
Lakini yote yaliyokemewa
hudhihirishwa na nuru,
hudhihirishwa na nuru.
Maana kila kilichodhihirika ni nuru.
Maana kilichodhihirika ni nuru peke yake. Endelea.
Hivyo husema, amka wewe usinziaye,
Hivyo husema, amka wewe usinziaye,
ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
ufufuke katika wafu, Na Kristo. Hiyo ni nuru. Amina. Inakunyanyua katika giza, inakuwekeza katika nuru ya Bwana. Amina. Endelea.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Si kama watu wasio na hekima,
msiwe kama watu wasiokuwa na hekima,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima,
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
mkiukomboa wakati, Kwa maana zamani hizi ni za uovu. Amina. Tumalizie hapo mtumishi wa Bwana. Zamani hizi ni za uovu. Hiyo utaenda kutafakari mwenyewe nyumbani. Tusome pale Yeremia 5:26.
Neno la Bwana linasema, Maana katika watu wangu,
Amen. Maana katika watu wangu
wameonekana watu waovu,
wameonekana watu waovu,
huotea kama vile watu wategao mitego,
huotea kama watu wategao mitego. Yaani wanakuotea vizuri sana kwa wakati usiojua, usiojua kwamba wanakuotea. Kai. Tena hao watu wa Mungu, sikajua wanatoka wapi. Watu wa Mungu wanakuotea, yani wanakamata vizandea.
Hutega mitego, na kunasa watu.
Hutega mitego Hunasa watu. Haunasi ndege, unamnasa mtu. Sasa hiyo utaenda kutafakari mwenyewe. Na mnasaje mtu? Endelea.
Kama tundu lijaavyo ndege,
Kama tundu lijaavyo ndege,
kadhalika nyumba zao zimejaa hila.
Kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Yaani kama tundu lijaavyo ndege, yani anakutega, anakamata, anaweka huko, kamata aweka huko, kamata aweka huko. Nyumba zao zimejaa hila, yani wamejaa hila. Hao ni watu wa Mungu. Waendelea.
Kwa hiyo wamekuwa wakuu.
Kwa hiyo wamekuwa wakuu. Yaani tena ni wa kuendelea.
Wamepata mali.
Wamepata mali.
Wamewanda sana.
Wamewanda sana.
Wang'aa.
Wang'aa.
Naam.
Naam.
Kiasi kwa matendo maovu.
Wamepita kiasi kwa matendo maovu. Amina. Wameing'aa tena, amina, tumalizie hapo. Wameing'aa tena, yani wamepita kiasi, yani wanawinda. Kamata, kamata, kamata huyu, kamata huyu. Wewe bila kujua na wewe ukiingia kwenye njia yao, kamata huyu. Bwana, hii kanisa sio. Hiyo kanisa yani makanisa ya ugongo hayo. Njoo huku na kamata. Weka huku. Kumbe wanakujaza katika nyumba za uovu. Wameitamani walikuwa na mali, tena ni watu wakubwa wenye vyeo, bila kujua wewe kwamba hili kanisa limekuwaje, hili limekuwaje, ilikuwaje. Wale kuna kilicho nyuma ya pazia, wanakunasa na kujaza kwenye tundu lao. Kamata huyu, weka huko. Mwisho wake utasikia bwana hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe umeshakamatika katika ulimwengu wa roho, umeshamalizwa mapema. Amena. Basi Mungu akubariki sana. Tutaenda kumalizia pale Mika. Tumalizie Mika 7 mstari wa 7 sura ya pili. Tumalizie hapo. Mika 7 2 hadi 5 pale, tumalizie mstari wa 5 pale, sura 5.
Mtu amchaye Mungu
Mtu amchaye Mungu ametoweka,
ametoweka, asionekane katika nchi,
asionekane katika nchi,
wala hapana mtu mwenye adili
wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu.
katika wanadamu. Wote huotea ili kumwaga damu,
Wote huotea ili kumwaga damu.
kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu.
Kila mtu humuinda ndugu yake kwa wavu, yani kwa wavu maana yake unapita wewe hujui kwamba hapa unashika mshangia kwenye nyavu kama samaki. Kamata huyu. Amena. Ndugu yako tena ndio unamkamata vizuri. Sema hii mali hii inaanzia kwa ndugu. Amena. Kusema ufanikiwe hapa, anza kwa ndugu yako. Kwa hiyo wewe unajua ndugu yangu mpendwa akapata pesa, njoo ndugu yangu nikupe gari, endesha. Kumbe namna ya kukamata kwenye wavu. Mwisho wake bwana chukua 50,000 nikusaidie. Bwana ndugu yangu ananipenda. Sasa kujitoa, kumbe ni namna ya kukamata kwenye nyavu vizuri apate kukumalizia. Endelea.
Mikono yao inashika mabaya wayatende kwa bidii.
Mikono yao imejaa tena inatenda mabaya ili watende kwa bidii. Yaani wanafanya mabaya ili watende tena kwa bidii zaidi. Endelea.
Mtu mkuu aomba rushwa,
Mtu mkuu huomba rushwa,
kadhi yu tayari kuipokea.
kadhi yu tayari kuipokea.
Mtu mkubwa hunena madhara yaliyo rohoni mwake.
Mtu mkubwa hunena madhara yaliyo ndani, mabaya yaliyo ndani ya moyo wake. Endelea.
Hivyo ndivyo wafanyavyo hayo pamoja.
Hivyo ndivyo wafanyavyo hayo yote katika mmoja wao.
Mtu aliye mwema miongoni mwao
Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama bigili.
ni kama mbigili.
Endelea.
Mtu aliye mwenye adili miongoni mwao
Mtu aliye mwenye adili miongoni mwao
ni mbaya kuliko boma la michongoma.
ni mbaya kuliko boma la michongoma. Yaani unawachoma. Amina. Unawachoma, wanaumia. Wewe ndio uliokuwa mwema. Amina. Unawachoma ni ile, yani unawaumiza katika nani ya michongoma. Kwa hiyo maneno yako yale yanawachoma. Amina. Na wewe ndio uliyekuwa mwema. Maneno yale ukiongea, huyu anachoma kweli. Yaani unasema kweli na ile kweli inaenda kufanya matunda, inaweza kuzaa matunda. Amina. Yaani wewe ndugu yangu, hizi mali hizi sio hivi na hivi, unamchoma na kwa kama mchongoma. Amina. Endelea.
Hiyo siku ya walinzi wako,
Hiyo siku ya walinzi wako, yaani
yaani siku ya kujaliwa kwako,
siku ya kujaliwa kwako, kujiliwa kwako imefika.
kujiliwa kwako imefika. Sasa kutatokea kufadhaika kwao.
Sasa itatokea kufadhaika, maanake siku yako ya kujiliwa na Bwana imekuja. Sasa kufadhaika kwako kupo wapi? Upo nyuma. Endelea.
Msimwamini rafiki,
Msimwamini rafiki,
usimwekee kiongozi tumaini.
usimwekee kiongozi tumaini.
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako.
Ilinde midomo ya kinywa chako, usije katoa maneno machafu kashirikiana nao.